Msumbiji, mpaka Kenya, kwa jina la Yesu, mpaka Burundi, mpaka Rwanda, mpaka Uganda, kwa jina la Yesu. Tunapita kwenye ulimwengu wa roho, hiyo sadaka ikapasue mavazi yote tuliyovikwa kwa jina la Yesu. Sema asante Bwana Yesu, hii sadaka ikanipe nguvu ya kudumu katika vazi la utukufu katika jina la Yesu. Amen. Njoo toa sadaka yako kwa haraka, na wewe ambaye unatusikiliza kwa njia ya redio unaweza ukatuma sadaka yako kwenye namba zifuatazo.
Namba ni 0758 0758 366 518, 0758 366 518. Ingine M-Pesa ni 0767 0767 366 518. Na ya Tigo Pesa ni 0655 0655 366 518, 0655 366 518. Na namba ya Airtel ni 0784 0784 366 518, 0784 366 518. Wewe unaotusikiliza ukiwa nje ya nchi kabisa, unaweza ukatuma sadaka yako kupitia Western Union au MoneyGram, na sadaka yako itafika kabisa, na unaweza ukatumia jina la Dr. Daniel Lema. Sadaka yako itakuwa imefika kabisa, na Mungu atakuvua vazi ambalo lililovikwa labda mababu zako kuanzia kizazi cha kwanza hadi mpaka cha nne. Vazi la kukataliwa, vazi la umaskini, vazi la ufukara, vazi la kubezwa. Hayo yote Mungu ataenda kuvua, mavazi ya magonjwa, vifungo mbalimbali, vazi la utasa, vazi la kila aina. Mungu leo anaenda kuvua hayo yote na kukuvika vazi jipya, vazi la kuinuliwa, vazi la utajiri, vazi la kuitwa baba watoto wengi, mama watoto wengi. Mungu anaenda kuvika siku ya leo. Ubarikiwe na Bwana. Na pia kuna mafundisho yaliyopita, nafikiri ni Jumanne au Jumamosi iliyopita kama sikosei, yanayozungumza kwa ajili ya kung'oa milima, kung'oa milima au kufuta historia ya maisha uliokaa nayo kwa muda mrefu, na tukapewa kitendo cha imani, twende tukaombe kwa muda wa siku saba, siku saba, siku saba zimekamilika siku ya leo. Leo ndo tumekamilisha siku saba. Kwa wale waliopewa ule mzao wa mzabibu, ukaombee siku saba, alafu ukaandike, ukaweke jina kwenye mzao wa mzabibu. Tuliambiwa hivyo, tukafanya hivyo na tukaomba hivyo kwa siku saba. Leo ndo tunamalizia. Unaweza sasa ukanyunyiza ule mzao wa mzabibu hapo nyumbani kwako, kwenye maeneo yale unayojua, shambani kwako, kwenye mifugo, mahali popote pale ambako unajisikia kunyunyiza. Usitumie, ukanyunyize tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama pale ulipo.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nini hatucheki na tumeshafanya ibada takatifu? Haleluya.
Kuachia zile baraka zake. Haleluya! Hebu tushangilie kabisa. Haleluya, haleluya. Basi nitaomba tunyanyue mikono yetu kama vile tunamkabidhi Bwana, kwa sababu sasa tunakwenda kumkabidhi Mungu wetu hizi sadaka zetu. Tutatanguliwa na neno katika Mathayo mlango wa 6 ule mstari wa 19. Neno linasema, msijiweke hazina duniani, nondo na kutu waharibupo, na wevi kuvunja na kuiba, bali jiwekeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu, kwa nondo wala kwa kutu wala kwa wevi, hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwepo na moyo wako. Haleluya. Basi naomba turudie maneno haya. Mungu mtakatifu na Baba yetu wa mbinguni, hakika wewe ni Mungu mkuu. Hii sadaka hakika inaondoka mikononi mwangu, lakini haiondoki maisha yangu. Itadumu mbele za kiti cha rehema daima, ikitengeneza maisha yangu ya sasa na hata ya baadaye. Na wewe unakwenda kuandika katika kitabu cha kumbukumbu. Baba, ninakushukuru sana. Inakwenda kukukumbusha kwamba hii sadaka ya leo ikukumbushe kwamba ninahitaji unisaidie kuweza kufanya kila jambo litakalo niwezesha kuvaa roho zako saba, litakazo niwezesha kuvaa roho zako tisa katika nafsi yangu, katika mwili wangu na hatimaye katika damu yangu. Baba, ninakushukuru. Na hivi vikishakuwa katika damu yangu, hakika ni lazima kila roho wa uchafu aondoke, na hakika ni lazima kila vazi bovu liondoke. Baba, ninaomba niwezeshe niyavue yote machafu yote tena kwa upesi, nikibaki ninang'aa na kutukuza ufalme wako, katika jina la Kristo Yesu Bwana. Amen. Amen.
Inua mikono yako juu. Inua mikono yako mbele za Bwana. Kama uko mahali hapa hujampa Yesu Kristo maisha yako, rudia maombi haya. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, naomba unisamehe dhambi zangu zote, maovu yangu yote niliyoyatenda kwa kujua na kutokujua. Naomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Naomba uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Tangu leo hii nimeokoka katika jina la Yesu. Amen. Shangilie Bwana Yesu kwa hiyo hatua ya kwanza. Inua mikono yako juu, anza kutafakari. Embu ona kwenye ulimwengu wa roho hilo vazi chafu ulilovalishwa linaondoka. Ona hilo vazi la magonjwa linaondoka. Embu ona kwenye ulimwengu wa roho. Alafu anza kuchagua aina ya vazi lako unalotaka kwenye ulimwengu wa roho ili ije kwenye ulimwengu wa mwili. Maana kwenye kitabu cha Methali 28:15, mtu mbaya humtawala maskini. Maanake ukivalishwa vazi mbaya, maanake kamwe hautaweza kuendelea, hautaweza kupiga hatua, kwa sababu tayari katika ulimwengu wa roho umetawaliwa.
Ambalo linakunyima usipate kazi, linakufanya uwe mtu wa kufanyia operation mara kwa mara, inakufanya uwe mtu wa kuhangaika mara kwa mara, inakufanya wewe uwe mtu ambaye unaandamwa na madeni, inakufanya wewe unaandamwa tu na roho ya kuonewa na roho ya kuachika tu kwenye ndoa. Katika jina la Yesu Kristo, anza kutafakari, anza kutafakari, anza kutafakari jinsi ambavyo hiyo vazi linaondoka na jinsi ambavyo vazi mpya linakuja kwako katika jina la Yesu. Inua tu mikono yako juu, anza kutafakari. Kuna kitu kikubwa kinaachiliwa, kikubwa sana. Naona mavazi yakitoka, naona mavazi yakitoka ya uzinzi, naona mavazi yakitoka, naona mavazi yakitoka, naona mavazi yakitoka ya kufanyia operation, naona mavazi ya utasa yakiondoka, mavazi ya madeni yakiondoka, mavazi ya madeni yakiondoka, mavazi ya madeni yanaondoka, mavazi ya kuchumbiwa na kuachwa yanaondoka, mavazi ya mauti yanaondoka, mavazi ya mauti yanaondoka, mavazi ya mauti yanaondoka, mavazi ya mauti, mauti iliyoelekezwa na babu yako, mauti iliyoelekezwa na bibi yako, mauti iliyoelekezwa na shangazi yako, mauti iliyoelekezwa na ndugu yako yoyote, katika jina la Yesu, naona hiyo vazi la mauti linakuachia, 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 vazi la mauti linakuachia, vazi la mauti linakuachia, vazi la mauti, vazi la mauti. Naona kama kuna mtu mmoja amenyongwa na tai, amenyongwa, amenyongwa, amenyongwa kwenye ulimwengu wa roho. Hata saa hii ninapoongea sauti haimtoki, sauti haimtoki, sauti haimtoki, lakini amenyongwa kwenye ulimwengu wa roho. Nguo alizovaa zimembana kwenye ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu Kristo. Hiyo vazi la mauti katika jina la Yesu Kristo, hiyo vazi la mizimu ya ukoo, hiyo vazi la kuzimu, hiyo vazi la kuzimu, hiyo vazi la waganga wa kienyeji, hilo vazi la kiganga uliovaa, hiyo vazi la kiganga uliovaa, hiyo vazi iliyotambikiwa kwa damu za wanyama, hiyo vazi iliyotambikiwa kwenye ulimwengu wa roho, naona inatoka, naona inatoka, naona inatoka, naona inatoka, naona inatoka, naona inatoka kwa jina la Yesu, naona inatoka hiyo vazi, naona inatoka hiyo vazi uliyotambikiwa. Umevaa vazi ambalo limetambikiwa, naona inatoka, naona inatoka, naona inatoka. Anza kuvaa hiyo vazi, naona inatoka. Vua hiyo vazi la mauti. Tunaanza na vazi la mauti, tunaanza na vazi la mauti. Iko kwenye ulimwengu wa roho, iko kwenye ulimwengu wa roho. Vazi la mauti ulioshonewa, vazi la mauti ulioshonewa inatoka, inatoka, inatoka kwa jina la Yesu. Hiyo vazi la mauti kwenye ulimwengu wa roho, hiyo vazi la mauti kwenye ulimwengu wa roho, hiyo vazi la mauti, hiyo vazi la mauti, vazi la mauti, kimbia, naipasua, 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 vazi la mauti, vazi la mauti, vazi la mauti, vazi la mauti kwa jina la Yesu Kristo. Naona kuna mtu amefunikwa, naona kuna mtu amefunikwa, amefunikwa na vazi la mauti, ameandaliwa mauti, ameandaliwa mauti, ameandaliwa mauti, tena agongwe na gari. Hiyo vazi uliovalishwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kimbia haraka, kimbia haraka, kimbia haraka, kimbia haraka kwa jina la Yesu. Hiyo vazi la mauti, hiyo vazi la mauti, hiyo vazi la mauti, vua hiyo vazi la mauti, inatoka, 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 inatoka. Naiona kwenye ulimwengu wa roho, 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 naiona, naiona kwenye ulimwengu wa roho, naiona kwenye ulimwengu wa roho, inapita kwenye ulimwengu wa roho. Hiyo vazi naliona, ninaivua kwa jina la Yesu, ninaivua kwa jina la Yesu, ninaivua kwa jina la Yesu. Hiyo vazi naivua, hiyo vazi naivua.